Mada ndogo ya pili: kujifunza kwa ugunduzi.
Walimu, tuna furaha kukukaribisheni tena katika mfululizo huu wa mafunzo ya kujiendeleza kujifunza. Mimi naitwa Teacher Bello.
Na mimi naitwa Mwalimu Ashura. Walimu, katika mada ndogo hii lengo letu ni kutumia maarifa tutakayoyapata ya kujifunza kwa ugunduzi katika uandaaji na ufundishaji wetu.
Walimu, kwa uelewa mzuri wa somo letu la leo, tuanze kwa kumtizama mwalimu huyu kwa makini jinsi anavyofundisha.
Somo letu la leo linahusu uoteshaji wa mimea. Nyote semeni uoteshaji wa mimea. Mimea inaoteshwa kwa kutumia mbegu. Kwa kutumia nini? Mbegu. Au mimea yenyewe. Kuna mbegu za mahindi, kunde, mbaazi, maharage, njugumawe, mbegu za mihogo. Hizi zote tunakuwa tunapanda kwenye ardhi. Tunapanda wapi? Kwenye ardhi. Na baadaye inakuwa inatoka mimea, baadaye inatoka mimea. Sasa kunde ni mfano wa mbegu ambazo zinaoteshwa. Kunde ni mfano wa mbegu zinazooteshwa. Tunachukua kunde, tunachukua nini? Kunde. Tunaiotesha kwenye ardhi, tunatilia maji na baadaye inatoa nini? Mmea. Inatoa nini? Mmea. Haya, tunakuja kwenye migomba. Migomba inaoteshwa kwa njia ya kupanda ule mgomba wenyewe. Tunapanda nini? Mgomba. Ina maana tunapanda ule mti wenyewe.
Walimu, tumemwona mwalimu jinsi alivyofundisha somo lake. Hebu tutumie sekunde 15 kutafakari somo hilo.
Baada ya kutafakari somo tuliloliona, sasa tumtizameni na mwalimu huyu.
Hebu mtanambia pana nini na nini hapo? Ehe. Sauti basi. Mbegu. Ehe. Ehe. Tungu. Maharagwe. Na nini? Na nini hivi vingine? Na vikopo hivi alafu na udongo hapa upo eh? Tunataka kusoma nini? Nani atanambia? Ehe. Tunataka kufanya nini?
Kuotesha miti.
Ehe, nzuri sana. Tunataka kufanya nini?
Kuotesha miti.
Tunataka kuotesha miti. Nani kawahi kumuona mtu anapanda miti? Hebu Samha tuambie, umemuona nani anapanda miti? Ehe, anapanda nini dada? Anapanda pilipili. Kuotesha miti, tunapotaka kuotesha hii mimea tunatakiwa tutumie maji alafu na mbegu au vinini hivi vingine hivi? Nini hivi vingine hii? Miche hii midogo midogo au miche au kitawi tunapanda pia eh. Panda hizi mweki chengine msipande hii.
Je, walimu, tumeona tofauti gani kati ya walimu hao wawili katika ufundishaji wa uoteshaji wa mimea?
Ili kujiandaa na zoezi hilo, hebu tuwatizame tena walimu hawa wakifundisha mada hiyo.
Uoteshaji wa nini? Wa mimea. Somo letu la leo linahusu uoteshaji wa mimea. Nyote semeni uoteshaji wa mimea. Mimea inaoteshwa kwa kutumia mbegu. Kwa kutumia nini? Mbegu. Au mimea yenyewe. Kuna mbegu za mahindi, kunde, mbaazi, maharage, Kwenye ardhi. Tunapanda wapi? Kwenye ardhi. Na baadaye inakuwa inatoka mimea, baadaye inatoka mimea. Sasa
Mtanambia pana nini na nini hapo? Ehe, sauti basi. Mbegu, ehe. Ehe, tungu, maharagwe na nini na nini hivi vingine na vikopo hivi, alafu na udongo hapa upo eh? Tunataka kusoma nini? Nani atanambia? Ehe, tunataka kufanya nini?
Kuotesha miti.
Ehe, nzuri sana. Tunataka kufanya nini?
Kuotesha miti.
Tunataka kuotesha miti. Nani kawahi kumuona mtu anapanda miti? Hebu Samha tuambie, umemuona nani anapanda miti? Ehe, anapanda nini dada? Anapanda pilipili. Kuotesha miti, tunapotaka kuotesha hii mimea tunatakiwa tutumie maji alafu na mbegu au vinini hivi vingine hivi nini hivi vingine, hii miche hii midogo midogo au miche au kitawi tunapanda pia eh. Panda hizi mweki chengine, usipande hii.
Walimu, sasa ni zamu yenu kufikiria tofauti zilizojitokeza. Mkufunzi, sitisha video kwa dakika 15.
Walimu, tayari tumeshajadili tofauti ya mbinu mbili za kufundishia watoto.
Je, mnadhani mbinu ipi ni bora zaidi kwa kufundishia watoto wadogo? Kila mmoja amgeukie mwenzake, wajadili kwa sekunde 15.
Kwa nini umekauka huu? Jua. Kwa jua nzuri kabisa, umekauka kwa jua eh. Haya, anakula huyo hali eh. Kwa nini hali huyo? Kwa nini hali?
Mbinu hii ndiyo bora zaidi kwa kuwafundishia watoto wadogo. Walimu, tunaelewa mbinu hii ya kufundishia inaitwaje? Tumieni sekunde chache kufikiria. Inquiry approach, mbinu ya ugunduzi.
Njia ya kujifunza kwa ugunduzi imeelezwa na mwanafalsafa John Dewey kwamba elimu inaanzia kwa mtoto kufanya uchunguzi.
Ehe, hii unamwona anataka kunusa eh? Kwa hivyo huyu ana nini paka huyu?
Ugunduzi hutumia njia ya mzunguko. Hatua moja hupelekea hatua nyingine. Pia ameeleza kwamba kujifunza kwa ugunduzi hujumuisha kuichunguza dunia, kuuliza maswali, kufanya uvumbuzi na kufanya majaribio magumu ambayo yatavumbua ufahamu na maarifa mapya.
Panda hizi mweki chengine, usipande hii.
Na wataalamu wengine wanasema maana halisi ya kujifunza kwa ugunduzi ni kumshirikisha mtoto kujifunza na kumwongoza kufahamu.
Ugunduzi unahusika na ujuzi na mwelekeo ambao utawafanya watoto waweze kuuliza maswali kuhusu mawazo walionayo na mambo yatakayotokea wakati wanapojifunza. Walimu, kukariri taarifa sio ujuzi muhimu katika ulimwengu wa leo.
Kujifunza kwa ugunduzi kunapingana na mbinu zisizowashirikisha watoto.
Hii ni mbinu ambayo humpa mtoto mwelekeo hafifu wa kuuliza anapojifunza. Mtoto hutakiwa asikilize tu na kukariri majibu yanayotarajiwa.
Hii inatokana na walimu wengi kutoitumia mbinu hii ya ugunduzi. Wanafunzi wanapoandaliwa mazingira ya kujifunza kwa ugunduzi, huuliza maswali, huchunguza, hutatua matatizo na hupata ufumbuzi wa mambo yaliyowazunguka.
Kujifunza kwa ugunduzi ni njia ya kugeuza maelezo na taarifa na kuwa maarifa yenye manufaa kwake.
Kwa hiyo tuwaandalie watoto mazingira ambayo yatawafanya watumie stadi ya ugunduzi waweze kujifunza wao wenyewe. Walimu, baada ya kupata uelewa wa mada ya ugunduzi, sasa ni zamu yenu kufanya zoezi. Maelezo zaidi ya zoezi hili mtayapata katika kiongozi chenu.
Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 25.
Kufundisha kwa kutumia mbinu ya ugunduzi.
Kwa nini umekauka huu? Kwa jua nzuri kabisa, umekauka kwa jua eh? Huu mti umekauka hujakauka?
Haujakauka.
Kwa nini haujakauka huu? Kwa sababu una nini?
Uhai.
Una nini?
Uhai.
Una nini?
Uhai.
Una uhai eh? Kwani kitu kinacho uhai kinakuwa kina nini?
Kinakula.
Kina Alafu kina nini?
kula. Kunywa.
Kina Alafu kinafanyaje?
kunywa. Natembea.
Kina nini?
Kinatembea.
Kina nini?
Natembea.
Haya, sasa hichi ni kitu kinacho nini?
Hai.
Nzuri. Huu tumesema ni mti nao tumeuona umekauka. Kwa nini ukakauka huu? Kwa sababu hauna Kwa nini ukawa hauna uhai?
uhai.
Kwa nini ukawa safi sana? Kwa sababu nini?
Hauli.
Hauli. Halafu hau nini?
Haunywi.
Hau nini?
Haunywi.
Na nini tena haufanyi?
Hautembei.
Nzuri kabisa. Hau nini? Kwani huyu nani Jamali huyu? Sasa huyu Jamali hana uhai. Haya, anakula huyo? Hali eh? Kwani ni hali huyo? Kwani ni hali?
Sababu katulia.
Katulia, hana nini? Hana
Tembea.
Binadamu, Ndege na samaki na dagaa, kole kole.
Tembea.
Asimama.
Walimu, tumemuona mwalimu jinsi alivyofundisha somo lake na jinsi watoto walivyoshiriki na walivyolifurahia somo. Sasa tufanyeni zoezi lifuatalo. Maelezo zaidi mtayapata katika kiongozi chenu.
Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 40.
Njugu ni lembwe, njugu ni lembwe, njugu ni lembwe. Ale nyuma tangulie mbele, wa usoni twende. Ale nyuma
Umuhimu wa kufundisha kwa kutumia mbinu ya ugunduzi.
Walimu, kuna umuhimu gani wa kutumia mbinu ya ugunduzi katika madarasa yetu?
Unachimbua alafu ndo unapata kufanya nini huu?
Watoto hufahamu kwa wepesi zaidi. Watoto hujifunza mambo halisi na yenye kuwavutia.
Anakula huyo? Hali eh? Kwani ni hali huyo? Kwani ni hali?
Sababu katulia.
Katulia, hana nini?
Hana uhai.
Hana uhai eh?
Pia mbinu hii ya ugunduzi inawafanya watoto wawe wabunifu.
Kujifunza kwa ugunduzi kunakuza ufahamu wao wa ulimwengu.
Toka mti gani huu?
Vile vile inaendeleza uchunguzi na ujuzi wa kufikiri kimantiki na kutoa sababu. Lakini pia mbinu hii inawashirikisha watoto katika mchakato wa kujifunza na kuwaandalia mfumo wa kuhusisha maarifa walionayo na kupelekea matokeo mazuri katika masomo.
Kuuliza na kujibu maswali ni jambo muhimu katika kujifunza kwa kutumia mbinu hii. Ni kitu mahsusi kinachoendeleza maarifa.
Walimu, baada ya kuona umuhimu wa kutumia mbinu hii, sasa ni zamu yenu kujadiliana faida zaidi zinazopatikana. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 25.
Ale nyuma tangulie mbele, wa usoni twende. Ale nyuma tangulie mbele, wa usoni twende.
Mambo ya kuzingatia tunapofundisha kwa mbinu ya ugunduzi.
Mbinu hii ya ugunduzi mara nyingi hutumika katika masomo ya sayansi. Tunatakiwa pia tuzingatie vipi tunaweza kuitumia katika masomo mengine.
Tumia mbinu hii, tunatakiwa tuzingatie mambo yafuatayo.
Kutumia muda wa kutosha wa kutayarisha somo ili watoto waelewe vizuri kile tulichokusudia kuwafundisha.
Kutumia njia ya kushirikiana na watoto kwa kufanya kazi katika vikundi vidogo vidogo.
Vitendo vilingane na umri wa watoto.
Kuandaa maswali ambayo yatawafanya watoto wafikiri zaidi.
Kutumia njia ya ugunduzi katika somo ili watoto wapate nafasi ya kugundua wao wenyewe. Elimu, tumeshayaona mambo muhimu ya kuzingatia tunapotumia mbinu hii. Mambo mengine zaidi mtayasoma katika kiongozi chenu.
Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 25.
Ale nyuma tangulie mbele, wa usoni twende. Ale nyuma tangulie mbele, wa usoni twende.
Walimu, natumai mmefaidika na mada yetu ya leo. Tunategemea maarifa mliyoyapata tutayatumia zaidi katika ufundishaji wetu madarasani.
Walimu, leo tumejifunza maana ya ugunduzi, kufundisha kwa kutumia mbinu ya ugunduzi, umuhimu wa kutumia mbinu ya ugunduzi kwa watoto na mambo ya kuzingatia tunapotumia mbinu ya ugunduzi.
Walimu, ni vizuri kuyafanyia kazi yote tuliyojifunza ili kuleta mafanikio kwa watoto wetu, sisi wenyewe na jamii kwa ujumla.
Walimu, tunakutakieni kila la kheri katika mafunzo yenu.
Kwaherini.
Kwaherini.